Huu si tu wananchi au wageni wetu kutoka nje ya nchi, hata wa ndani. Na endeleeni kutengeneza mazingira mazuri ya kuwahamasisha pia watalii wa ndani, wananchi wa Tanzania waje waone. Lakini nimegundua liko tatizo moja, hata mahotelini huko, hoteli zote bei ni ile ile uliomlenga mtu wa nje. Fanyeni mapitio ya bei, Watanzania wawe na bei inayoweza kuimudu kuingia kwenye maeneo ya utalii. Na nyie pia kama mna bei, itengenezeni yale wa nje, itengenezeni ya Watanzania ili tuje wengi. Na nataka kuleta familia yangu ije hapa, punguza bei. Tuangalie Watanzania na wao pia waendelee kuwa sehemu ya utalii. Tengenezeni bei mzuri inayowezesha Watanzania kwenda kushuhudia maajabu haya pia. Pale ambako mmeteza maajabu, lakini lazima muende kwa viingilio. Msiweke dola 10 kwa maana shilingi 20,000, tengeneza kiwango tena tamka kwa bei ya Tanzania. Na ukimwona yeye alipe dola, lakini ukiniona mie shilingi. Kwa namna hiyo tutahamasisha utalii. Mkiwasubiri wale tu wasipokuja hakuna atakayeona, lakini mkituambia na sie tutakuja wote. Wewe tutatoka hata huko Ruangwa Lindi huko tutakuja kuangalia kobe ambayo leo nimemuona. Naenda kuwatangazia huko. Kwa hiyo fikirieni pia eneo hili kuwa ni la kitalii, tengenezeni mazingira mazuri ya kuwezesha Watanzania na wageni wetu kuja, na kama wanakuja waongezeke.